Karibu sana. Tumepata bahati leo, ni siku nyingine kama ilivyo Mungu ambavyo anaruhusu tukutane na watu tofauti, watumishi tofauti, tukijifunza habari nyingi juu ya Mungu, lakini tukiufahamu pia ufalme wa giza namna ulivyo, kwa sababu ufalme wa giza unaufahamu kupitia watu ambao waliwahi kuhudumu huko. Kwa hiyo leo tuko na mtumishi wa Mungu ambaye miaka ya nyuma alikuwa mtumishi wa Bwana Lucifer, kipindi cha nyuma, kipindi cha ushirikina na uchawi, lakini akaja akaokoka, ni mtumishi mzuri, Mungu anamtumia kufanya mambo mengi sana. Sasa nikukaribishe sana. Uchawi huwa una mambo mengi, na kila habari ya mchawi aliyewahi kupitia uchawi fulani, ukisikia na mwingine zina tofauti, zina tofauti, na hiyo ni kwa sababu uchawi pia ni ufalme mpana. Kwa hiyo nikukaribishe sana mtumishi wa Mungu.
Naam baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Za uzima, kwema kabisa.
Nzuri kabisa. Tunamshukuru Mungu.
Sawa, mimi nimefurahi kufika hapa.
Amina.
Kuna mengi ambayo tutakwenda kujisikia na kujifunza juu ya habari ya Mungu, lakini na kujua siri za shetani.
Amina. Ndio.
Tuweze kuzifahamu, akawe awe wazi, asipate kusumbua watu tena, watu wazijue mbinu zake.
Sawa.
Kwa majina unafahamika nani?
Kwa majina naitwa Mchungaji Efraimu Mazuri Mahondola.
Ni mwenyeji wa wapi?
Nimezaliwa mkoa wa Mwanza, lakini kwa sasa niko Kahama, ndiko ninakofanyia huduma.
Ndio. Sawa. Na hapa ni wapi?
Hapa ni Kahama.
Panaitwaje? Jina?
Kahama ni Nyasubi Kahama.
Nyasubika.
Nyasubi Kahama, mkoa wa Shinyanga.
Okay. Sawa. Turudi nyuma. Kwa sasa ni mtumishi, una kofia ya utumishi, ukifanya mambo mengi mazuri na Mungu anavyokutumia.
Ndio. Sasa ndio. Amina.
Nyuma kuna historia nyingine.
Ndio.
Sasa hebu turudi nyuma. Kwanza ulivyozaliwa na mambo mengine hapo mpaka kuanza.
Ndio. Ndio. Nimezaliwa mwaka 1972, lakini kuzaliwa kwangu ni kama hali ya kutatanisha kidogo, kwa sababu baba, mimi ni mtoto wa tano kwenye tumbo la mama, lakini mtoto wa nne alipozaliwa, baba na babu walikwenda kwa mganga.
Ndio. Ilikuwaje? Ndio.
Walipokwenda kwa mganga, akaenda kuaguliwa, akaambiwa kwamba atazaliwa mtoto mmoja ambaye atarisi, kwa sababu babu alikuwa mganga, atarisi mikoba ya nani? Ya babu.
Yeah. Ah.
Na akatazaliwa mtoto wa kiume na jina wakatamka. Na kweli mama alipobeba mimba nikazaliwa mtoto wa kiume, na zile dalili zote ambazo walipewa na mganga zikafanyika zote, na kweli wakanipa hilo jina. Kwa hiyo nimezaliwa katika familia za kipagani, familia ya waganga wa kienyeji.
Okay.
Babu yetu alikuwa mganga wa kienyeji na pia alikuwa mchawi,
Vyote viwili.
vyote viwili pamoja.
Mganga na mchawi.
Bwana alikuwa anaagua kutumia kuku, kutumia shaba, hizi chapa za zamani, pesa za zamani za watu wa Ujerumani, ndio alikuwa anatumia vitu kama hivyo. Kuku, wanachana kuku. Kwa hiyo anaanza kusoma matazo yako yote anakwambia, na zile pesa za kizamani ambazo zilikuwa na matundu katikati anazichanganya zaidi ya 5 au zaidi ya 6, akizirusha juu, zikishuka ndipo anaanza kukwambia tatizo lako liko hivi, ni hivi na hivi, hivi na hivi. Na sisi alitufundisha na sisi tukafanya hivyo.
Tuendelee. Baada ya kuzaliwa?
Baada ya kuzaliwa nikalelewa namna hiyo, lakini familia kila mwaka tulikuwa tunafanya matambiko.
Ndio. Ndio, ndio.
Tambiko la kwanza tulikuwa tunafanya mwezi wa 6. Tambiko hilo ni la kusafisha, yani mwezi wa 6 ni kama kuandaa vitu fulani, tunaingia kwenye msimu mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo linafanyika tambiko, anachinjwa ng'ombe mzima.
Ng'ombe mzima.
Ng'ombe mzima pale nyumbani, kwa sababu babu alikuwa mganga na alikuwa na wafasi wengi.
Yeah.
Kwa hiyo mnakuwa mnakata ile nyama, mnachoma, inapoiva mnakula kwa kukimbia. Huku, yani unakula huku nyama unakimbia.
Kivipi? Unaenda wapi?
Unakimbia mahali popote tu. Kwa mfano si mmechoma wengi, mmeshaivisha. Kwa hiyo wewe umechoma na mimi nimechoma. Sasa ukichoma naanza kukufukuzia, kukunyang'anya. Ukizubana na kunyang'anya huku unakula, unakimbia, unatamka kitu ambacho kifanyike juu ya maisha yako.
Kujitamkia baraka.
Kujitamkia baraka. Unaona hiyo?
Na kuona kimbia kidogo au sana?
Ni sana. Unakimbia sana. Kwa sababu ukikimbia kidogo baraka zako zitakuwa ndogo. Kwa hiyo unakimbia sana. Unapokimbia sana unanikwepa mimi, hiyo nyama yako nisiichukue. Huku unakula, maana nyama ya moto.
Nyama ya moto.
Ya moto. Kwa hiyo unaweza ikaanguka hata chini, yani hatuoni haya kuichukua pale chini kuila na ule mchanga. Kwa sababu ndivyo ilivyo madhabahu ya kwamba nyama yote itakayoanguka chini lazima iliwe.
Huwezi kuacha.
Huwezi ukaiacha.
Na kukimbia pana kikomo. Yaani mtaishia pale.
Hapana, hakuna kikomo. Kwa hiyo mimi nikiamua kukufukuza mpaka utakapoimaliza nyama, hata kama utaenda kilomita nusu, mita mia ngapi, mpaka nihakikishe kwamba ile nyama umeshaimaliza.
Lakini haiwi kubwa.
Unachoma kiasi ambazo kwamba unaweza ukakimbia, unaweza ukaila haraka haraka, ukimaliza tena unarudi mpaka ng'ombe ile aishe.
Mnakuwa wangapi? Maana ng'ombe ni mkubwa.
Ni wengi zaidi, tunaweza kawa zaidi ya watu 50, zaidi ya watu 70.
Kwa wanaisha haraka.
Anaisha haraka.
Sawa.
Lakini mhakikishe kwamba ile nyama inachomwa hivi hivyo. Yaani ikishamaliza kuchinjwa ile nyama yote inawekwa pale. Kwa hiyo mtakuwa tumeshatandika uchanja mmoja mkubwa ambao kila mmoja anapata nafasi ya kwenda kuchoma nyama yake.
Yeah. Okay. Na hizo baraka watu walikuwa wanazipata?
Ni kweli.
Walikuwa wanazipata.
Nilikuwa naona kuna mafanikio yapo. Maana mtu anaweza akaenda akafanya hivyo, baadaye anarudi na zawadi ya ng'ombe kwa babu, ya kwamba babu nimefanikiwa, na wengine hapana.
Sawa, tuendelee.
Na baada hapo kulikuwa na kafara nyingine ambayo, au tuseme kwamba tambiko jingine ambalo linafanyika mwezi wa 11 au wa 12.
Ndio.
Ina maana kujiandaa na mambo ya kilimo.
Mambo ya kilimo.
Mambo ya kilimo.
Okay.
Sasa ile mara nyingi tulikuwa tunakwenda makaburini. Kaburi, kulikuwa na kaburi lipo mpaka sasa la babu yetu. Yani ni baba yake na babu yetu.
Okay.
Kwa hiyo mnapofika pale mnachinja kondoo au mnaweza mkachinja mbuzi. Yale mavi mnayapaka pale kwenye jiwe ambalo limesimamishwa pale kaburini.
Okay.
Kwa hiyo kila mmoja anatamka na mwingine anaweka pesa pale, zile pesa mnaziacha pale. Lakini asilimia kubwa wachungaji walikuwa wanazibeba zile pesa.
Wachungaji wa ng'ombe.
Wachungaji wa ng'ombe wanaenda nazo. Kwa hiyo mnaweza mkafanya mkatoa pale ng'ombe, mnaweza mkatoa mbuzi, mnaweza mkatoa kondoo, jinsi mtakavyoona. Na mkimaliza pale mnalala pale kambini. Kesho yake asubuhi mnakwenda mapema wote, mnaimba nyimbo za kinani, nyimbo za kuwasifu hawa wahenga wa zamani.
Okay.
Mnawataja majina yao.
Sawa.
Sasa mnakwenda kwenye lambo moja, lilikuwepo lambo moja mpaka sasa lipo. Mkifika pale kwenye lambo mnajenga tujumba karibia tutatu. Mnajenga kajumba hapa na hapa mnajenga kajumba kengine kanakuwa pembeni. Kwa hiyo kale ka katikati ni kale kajumba ambako ni mzimu mkubwa ambaye ameshikilia ukoo wenu. Sasa kikiwa kale mnakajenga ndani ya maji, yani maji kama haya kwenye ukuta wa maji, hapa ndipo mnajenga.
Ah. Yeah.
Ina maana mkijenga pale, yale mavi mengine ambayo mliweka pale makaburini, mnayapeleka pale, mnazipaka zile nyumba. Halafu baadaye mnaacha vitu ambavyo mtaona kwamba hivi vinafaa, mnaviacha pale. Na mnatoka pale mnaimba, hakuna haja kutazama nyuma. Tayari sasa mnajiandaa kwa mambo yote na vilimo na kila kitu. Na baadaye sasa babu anaweza, ukitaka kuchukua dawa kwa babu ya kwenda kukinga shamba lako, unachukua unaenda.
Okay. Umetamka neno rambo. Rambo ni mfano wa kibwawa.
Lambo ni kama ni bwabwa fulani.
Kama bwawa fulani.
Kama bwabwa fulani ambalo liko, yani hakakauki.
Okay.
Mnaenda mahali ambapo lile bwabwa haliwezi, hata kama maji yatapungua lakini hayaishi.
Ah, okay.
Ili pale ya ina maana kwamba muende mahali mkafanye ibada ambapo mahali maji hayawezi, hayapungui, haiwaga yakatiki. Kwa sababu gani? Hizi baraka zenu zisije zikakatika siku moja, kwa imani ya kichawi ilivyokuwa.
Okay, okay. Sawa, ehe.
Unaona, baada ya kumaliza mnarudi. Sasa
Kipindi hiko ulikuwa mdogo.
nilikuwa mdogo na tulikuwa tunafanya kwa sababu nilikuwa mdogo, nilikuwa nafanya kama mkumbo, nafuatilizia namna hiyo.
Okay, sawa. Okay, okay. Tuendelee.
Na baada ya hapo mnarudi, mnasambaa, mnaanza vilimo vyenu. Hiyo ni kafara ambayo inafanyika mwezi wa 11 au mwezi wa 12.
Yeah.
Inafanyika kwa kuwashirikisha watoto wote wa ukoo na watu wote wa ukoo na wale wafasi ambao babu ameshawaagua, wamekubali na mataka yake. Kwa hiyo wanakuwepo pale kwa ajili ya kujitakia baraka kwa mwaka huo.
Ah, sawa. Ndio.
Na hiyo ya mwezi wa 6 ilikuwa inafanyika kwa kutamkiwa. Kulikuwa na kitu kimoja kinaitwa upepo mbaya. Unaweza ukatokea magonjwa, maupele. Kwa hiyo mnapofanya hivyo mnajifanya, yani mnatengeneza kinga ya kutokupatwa na mambo kama hayo.
Okay. Sawa.
Ndio. Kwa ndio tulivyofanya.
Sawa, tuendelee tu.
Na baada hapo sasa nimeendelea namna hiyo nikilelewa katika mambo hayo, tunafanya mambo mengi mengi, Na pia kulikuwa nyumbani pale kulikuwa na ng'ombe moja ambaye mpaka mimi nimetoka yule ng'ombe amekuja kupotea kimazingira.
Mm.
Alikuwa anaitwa Ngoro, ng'ombe jike ambaye alikuwa mweusi, lakini alikuwa na alama nyeupe hapa usoni.
Ngoro. Mm. Aha. Okay.
Huyo ng'ombe mara nyingi ndio alikuwa, yani huyo ng'ombe unaweza ukamuita ukamuita akaja, ukampa ugali akala, na ukampa nyama akala.
Mm. Akaja. Aha. Okay.
Na ulikuwa huruhusiwi kumpiga fimbo na babu huyo Ngoro ng'ombe, huruhusiwi kabisa.
Huruhusiwi kumpiga. Mhm.
Na huyo ng'ombe nakumbuka alizaa watoto wanne.
Ah.
Watoto wanne. Wale watoto wanne wote walitolewa kafara, lakini yeye alibaki vile vile huyo ng'ombe.
Mm.
Ina maana ni kama alipewa jina la Ngoro ambalo alikuwa babu yetu alikuwa ni bibi yake.
Mm. Ah.
Unaona hiyo, akapewa jina la Ngoro.
Mm.
Unaona hiyo. Kwa hiyo hiyo ng'ombe anaweza akaenda kuchunga mbali kabisa, lakini babu akimwita huyo ng'ombe anatoka huko mbio mpaka nyumbani, hata kama ni mbali, na hawezi kupotea.
Na alivyomuita kule asikii sauti.
Asikii sauti, lakini atajua ninaitwa.
Okay.
Anakuja mpaka nyumbani. Na akifika nyumbani, kama babu ana sababu zake, anasema chukueni maziwa.
Mm.
Mnachukua maziwa, mnaweka maziwa mdomoni, mnampulizia.
Eh.
Ina maana kuna kitu babu labda amekiona pale hakileti nani. Baada ya kumpulizia yule ng'ombe, anaweza akarudi tena huko, au anaweza akaamua tu sasa kuzagaa pale nyumbani.
Mm.
Ndio ilivyokuwa.
Umesema alipotea. Alipoteaje?
Yule ng'ombe alipotea babu yetu baada ya kufariki, ng'ombe alipotea.
Ah.
Baada ya kufariki yule ng'ombe alipotea.
Ina maana aliondoka na hakurudi.
Aliondoka na hakurudi, na hakuna mtu aliyemwona aliondokaje.
Okay.
Kwa sababu babu alipofariki baada ya kuzikwa tu, yule ng'ombe alipotea ghafla.
Mm.
Hakuna aliyemwona.
Alikuwa ni ng'ombe kweli?
Alikuwa ng'ombe, ni ng'ombe kweli. Ni ng'ombe kabisa.
Ila ndo alikuwa na vitu vingine.
Alikuwa na vitu vingi humu shingoni, alikuwa na kengele fulani ambao watu wanatumia kengele fulani ambayo inaashiria kama si kuzisifu, kengele fulani kicheze na kekele kekele kekele. Ndio. Lakini wanaweka sana.
Wafugaji wa Kisukuma wanaweka sana. Mm. Okay. Sawa. Tuendelee. Kipindi hiko ni mdogo bado. Bado hujakuwa, bado hujafanya hayo mambo mengine.
Kipindi bado sasa bado kipindi kile, lakini ng'ombe baadaye huyo ng'ombe alikuja kupotea, lakini amekuja kupotea mimi nikiwa mtu mkubwa sasa.
Eh. Ah, uko mtu mkubwa.
Na huyo ng'ombe alikuwa azeeki, kwa sababu kila wajukuu waliomkuta wengi walimuona na walishangaa, unakuwa huyo ng'ombe yuko vile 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 vile, anaitwa Ngoro.
Mm. Vile vile. Mhm. Aha.
Sasa pale nyumbani babu yetu alikuwa mganga na alikuwa na madhabahu nne.
Madhabahu 4.
Madhabahu nne.
Okay.
Madhabahu ya kwanza ilikuwa ni madhabahu ya kuitia mvua.
Mm.
Maana babu alikuwa na tabia ya kwa lugha ya Kisukuma tunaita kugema mbula, yani kufanya uchawi wa mvua.
Mhm. Mm.
Hata kama mvua imegoma, watu walikuwa wanachanga pesa.
Mm. Mm.
Wakichanga pesa wanampa babu.
Mm.
Wanampa, anaweza kumpa, akachanga magunia hata matano ya chakula, wanampatia babu.
Mm. Mm.
Sasa babu anakwenda kwenye ile madhabahu.
Mm.
Alikuwa anaingia peke yake na mtu anayemsamini ambaye anajua huyu anafaa. Kwa hiyo akienda mle, anakaa mle, kulikuwa na chungu fulani na kulikuwa na mafiga matatu pale.
Ehe. Eh.
Kwa hiyo kile mafiga unawasha moto pale kutumia hii miti ya minyaa.
Mhm. Minya.
Usitumie miti mingine, ni minyaa. Na kile ile madhabahu imezungushiwa kwa minyaa, ilikuwa imeshakomaa kule juu imeshikana.
Aha. Ah.
Unaona hiyo? Sasa kile chungu kikiwashwa, ule moto ukiwashwa na kile chungu kinakuwa juu ya nani ile, kuna kuwemo na maji.
Mm. Ndio.
Sasa inakuwepo fimbo moja ilikuwa inapakwa dawa nyeusi.
Mhm.
Na baadaye kuna kuwepo masubata, kwa lugha ya Kisukuma, masubata yale masubata unayoweka mle na yale maji.
Masubata ni nini?
Kuna miti fulani, aina miti.
Ah, ni aina ya miti. Sawa.
Sawa.
Mm.
Sasa ikifika, yani hiyo kazi inaanza kuanzia saa 12.
Usiku jioni, jioni au asubuhi?
Saa 12 alfajiri.
Eh.
Ili kusudi uteke vitu vyote, yani unaingia mle. Yani ukiingia mle hutakiwi kutoka. Unatoka saa 9 mchana.
Mchana. Aha.
Okay, ukiingia mle unawasha ule moto, watakuwa wanakuletea tu wewe, wengine wanakuletea, unachochea.
Mm.
Unachochea. Unapochochea huku unaweka dawa.
Mm.
Unatazama, unaweza ukatazama kaskazini, ukatazama kusini, ukatazama magharibi, ukatazama mashariki.
Unaongea uongei?
Unaongea, unaitengeneza mvua.
Mm.
Unasema tu Kiswahili bana, mvua njoo au
Unatumia unasema kama unajua Kiswahili unatumia Kiswahili, lakini lazima useme Nyanzara.
Nyanzala.
Nyanzala.
Nyanzala ni nini?
Nyanzala ni jina fulani ambalo ilikuwa linatumika pale kuita.
Ah, sawa. Aha.
Ni kama mzimu fulani hivi. Nyanzala tunaomba ucheke.
Mm.
Angalia tuna ukame, tutakufa na ukame.
Mm.
Nyanzala cheka.
Mm.
Huku nawasha, huku naweka dawa.
Mhm.
Sasa yale manani, yale majani ambayo umeyaweka mle, unakuwa unamwaga mle, unakuwa unamwaga mle kwenye ile madhabahu.
Mhm.
Baada ya kumwaga, ikifika saa 9 unasimama sasa na nguo yako nyeusi.
Mhm.
Usivae nguo nyingine ndani na usiwe na viatu, umejifunika shuka nyeusi. Ile shuka nyeusi imeshonewa tudude fulani, zinaitwa shimbi.
Shimbi.
Shimbi ni kama aina fulani ya kutumia uchawi.
Okay.
Sasa ile fimbo unasimama mashariki.
Mm.
Unaposimama mashariki, unaanza kuvuta kuanzia mkono wako wa kulia.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama si huku, unavuta namna hiyo, unaleta hapa, unapiga chini.
Aha.
Saa 9 hiyo, na huku unavuta unapiga chini.
Aha.
Na ukiendelea hivyo utashangaa kweli wingu linaanza kutengenema.
Mm.
Na kweli unashangaa kwenda kwenye jioni mvua inanyesha.
Mvua inanyesha.
Inanyesha. Lakini mtu uliyeingia mle hawatakiwi kula vitu viwili. Hutakiwi kula mahindi yaliyochanganywa na choroko.
Aha.
Kwa sababu kila vile vitu, yani kama unajiandaa kuingia mle, hapa nyuma ndani ya siku 2 nyuma usitumie vile vitu.
Mhm.
Kwa sababu utakapotumia mvua itakayokuja itakuja na upepo na itakuja na mawe.
Mm. Mvua ya mawe.
Mvua ya mawe.
Yaani zile barafu za mawe. Mm.
Kwa hiyo inatakiwa kwamba usifanyaje?
Mm.
Usitumie mahindi yaliyochanganywa na choroko.
Ah.
Kulikuwa na mahindi pale, kulikuwa na chakula cha maana kwamba inaitwa makande yaliyochanganywa na choroko.
Makande.
Kwa hiyo hutakiwi kuyatumia.
Mm. Ah, sawa.
Sawa.
Aha.
Sasa baada ya hapo mvua inanyesha. Kwa hiyo wale watu wananzengo wamechanga pesa zaidi ya vijiji vingapi, sasa wanasema kweli mvua imefanyaje?
Eh.
Kwa hiyo wanamwachia ile zawadi
Na vilikuwa ni muunganiko wa kijiji zaidi ya kimoja,
kabisa. Wanaweza wakaungana hata vijiji vitatu vinne kabisa.
vitatu vinne, wanaleta pesa pale.
Wanaleta pesa, wanaleta ng'ombe, wanaleta kondoo.
Mhm. Ah, okay, ikishaombwa vile mtu kaingia kule ndani na hiyo mvua imeanza kunyesha, mizimu inakuwa imeleta hiyo mvua.
Sisi tunaamini kwamba mizimu imeleta mvua.
Sasa hiyo mizimu, hiyo mvua inazitoa wapi?
Ni jambo la ajabu ambalo hata mimi sikulijua, kwa sababu ndivyo tulivyokuwa tunafanya na dawa, tulikuwa tunatumia hizo dawa na mvua inakuja kweli.
Mm. Mm. Mm.
Na inapoanza kunyesha mvua, wewe uliyemo mle kwenye kale kajumba, sio kajumba, ni kadude, yani ni sehemu ambapo minyaa imepandwa mpaka ikaota, ikaunga, imeshikana kwa juu.
Mm. Eh. Imeshikana hivi, kwa hiyo imefunika,
Kwa hiyo mvua ikianza kunyesha
usitoke mule ndani.
usitoke mle mpaka mvua itakapokatika, unatoka.
Yeah. Mm.
Na baada ya kutoka unakwenda kuoga sehemu fulani, unatumia dawa tena, tayari umeshamaliza kazi yako.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa mvua inaweza ikaanza kuendelea au baadaye inaweza kakata tena. Wewe umeshamaliza kazi yako, umeshawanani, wameshalizika, umebeba vya vyako.
Na inakuwa imenyesha tu mara moja.
Inaweza wakati mwingine kwa inanyesha mara moja, lakini wakati mwingine inaweza ikanyesha hata kabisa ikafiririza moja kwa moja, watu mpaka wakaivisha.
Mm. Sasa hii mizimu hii, hizi mvua yenyewe ilikuwa inatoa wapi? Au ilikuwa inafanya nini kiasi ambacho nyinyi wanadamu mnaona kweli ni mvua na ukiangalia kweli haya ni maji?
Ni uchawi ambao babu tuliwahi kumuuliza, akasema na mimi uchawi huu nimeupata kwa wachawi wengine.
Eh. Mhm. Ehe.
Unaona hiyo kwamba nimeupata kwa uchawi wengine, lakini kulikuwa na kasumba nyingine ambayo ilikuwa inafanyika pale nyumbani kwamba babu anaweza akaroga mvua isinyeshe ili waweze kumtafuta afanye uchawi wa kuileta mvua.
Ehe, ehe. Kwa wachawi wengine. Eh. Ehe, ehe. Nipi? Ah.
Mvua anaweza akairoga, kwa lugha ya Kisukuma tunaita kuitagara, yani anaihamisha ile mipaka yote akaweka mvua isinyeshe.
Eh. Kuitagara. Ehe.
Kwa hiyo mpaka wapeleke vitu ili ajipatie riziki kwa namna hiyo.
Utemi.
Ule utemi. Kwa hiyo anaweza akafanya kwa namna hiyo kabisa kwamba mvua akaihamisha maeneo hayo.
Ehe. Mm.
Au anaweza akafanya kwa sababu baba alikuwa mkulima, uhakika wa kupata gunia 100, kwamba sasa mvua nairoga eneo hili ili isinyeshe, ili aweze kubadilisha mahindi haya na ng'ombe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo aweze kubadilisha vitu vyake viishe.
Ah.
Kwa sababu mara nyingi anabunguliwa, hakuna walaji.
Mm. Wadudu.
Wadudu yakuwa mengi, unaona kwamba amepata mahindi mgunia hapo huko, kwa sababu alikuwa na wake wanne, hilo lazima ulijue.
Mm.
Na wote tulikuwa ngome moja. Unakuta familia moja imepata gunia 100, gunia moja, familia moja gunia 70.
Mm.
Sasa anaweza akafanya huu uchawi ya kwamba mvua anaisimamisha ili Auze vitu vyake.
Okay. Mm. Mm.
Na hawakujua watu, ilikuwa asili ya nyumbani.
Ah, sawa.
Ndio hiyo.
Ile sasa kuzuia mvua na yenyewe hiyo.
Sasa ni madawa.
Ni madawa. Mm.
Lakini pale hiyo eneo la madhabahu ya mvua ni madhabahu ya kulipiza kisasi.
Mhm.
Na hiyo mimi nimesha kuifanya na baba ameifanya.
Mm.
Wewe unaweza kaja umekorofishwa na mtu, umeuziwa na mtu au umedhulumiwa.
Eh. Mm.
Sasa unakuja babu unamuelezea, anakwambia nipe kiasi fulani, kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, kama ni fedha. Zamani mara nyingi haikuwepo fedha. Mara nyingi watu walikuwa naona wanatoa kuku, wanatoa mbuzi, wanatoa ng'ombe.
Mm.
Sasa akiingia mule anaita radi.
Mhm.
Anaita radi.
Mm.
Radi ikituma inakwenda kweli inafanya uharibifu kule.
Mm.
Inaweza ikapiga radi ikaua, au radi inaweza ikashindwa ikarudi ikakutana na nguvu nyingine tofauti kule ikashindwa radi. Sasa inaporudi inarudi na kasi ya tofauti, lazima ujipange huku kuja kuituliza.
Yaani inapotuma kwenda.
Inapotumwa kwenda inaweza ikafanya madhara.
Eh.
Inaweza ikashindwa ikakutana na nguvu nyingine, ikarudi kwa kasi kwako.
Mm. Mm.
Sasa utaijuaje? Utajua tu ule mungurumo. Kwa sababu ikipiga kule utajua kwamba kama imepiga kuna alama ipo kwenye maji.
Wapi? Kunakuwa kuna pale
Tunakuwa kulikuwa na karai moja hivi.
eh.
Ama karai sijawahi kuyaona sasa hivi. Karai ya chuma.
Ya chuma, ya bati.
Kwa hiyo kunakuwa na dawa zimewekwa mle.
Ndo ya zamani. Mm.
Kwa hiyo ikipiga kule ile dawa unaona yote imechangamana haraka.
Ehe.
Isipopiga unaona dawa inaanza kurudi kuja ulikokaa wewe. Ujue kwamba hiyo radi inarudi.
Ah, inarudi.
Inarudi. Sasa lazima utumie dawa ya kuidhibiti, uipoze.
Mhm.
Usipofanya hivi lazima kupitia. Kwa sababu mimi nakumbuka niliingia mle na babu kweli aliniambia nitume radi kwa mtu.
Eh. Mm.
Baada ya kutuma radi, radi iligoma, ikarudi kwa nguvu.
Mm.
Sasa babu alikuwa amekaa pembeni akasema chukua dawa fulani tupa, radi inakuja.
Eh.
Na wakati tunamaliza kupiga ikapiga ule mnyaa kwa juu.
Eh.
Unaona hiyo?
Mhm.
Ilipopiga mnyaa kwa juu ikawa imeshatulia sasa. Ina maana imeshindwa, yule mtu naye yuko na mazingira mengine tofauti.
Ah, imetulia.
Maana uchawi unazidiana, unaweza ukatuma yule uchawi na uchawi mkubwa ukashindwa kumzuru. Kwa hiyo ile radi inarudi.
Mm. Ah.
Inaweza karudi kuja kukuzuru wewe kama hujakaa vizuri.
Na inaweza ikakua.
Ni lazima.
Ni lazima.
Usipokaa vizuri. Kwa hiyo tuna vitu ambavyo tunaviweka, hata kama itarudi ile dawa utajua tu kwamba hapa mambo yameshaharibika, unajiandaa vizuri.
Mm. Kwa maisha bana ya kuna uchawi na yenyewe ni vita fulani.
Na yeye ni vita. Kwa sababu unaweza kumroga mtu ambaye naye ni mchawi zaidi ya wewe akakushinda, na akikushinda lazima upate madhara.
Eh. Yaani kwa kumbe ni maisha fulani mabaya sana. Kwa sababu kwanza unakuwa na wasiwasi.
Sio mazuri. Sio mazuri kwanza, sio mazuri.
Eh.
Alafu ni maisha ambayo kwanza kipindi kile hata watu nilikosa hata marafiki.
Eh.
Nilikosa marafiki hata mle kijijini kwa sababu ya kujulikana mimi ni mtoto wa familia wachawi.
Mm. Mm.
Sasa walijua kwamba ukishikamana na yule kuna vitu lazima tu vitafanyika.
Mm. Ah, okay.
Unaona hiyo? Kwa hiyo ndio tumeishi kwenye maisha kama hayo.
Hapo kwenye radi hiyo. Hivi ile radi inavyokwenda hivi, tunajua radi halisi ya Mungu ni kweli ile tunaonaga ni ile umeme fulani. Hii radi ambayo inakwenda kweli inakuwa ni nini?
Inakuwa mfano wa hivyo.
Ni mfano wa hivyo.
Mfano wa hivyo wa kuigiza.
Ndani yake ni nini?
Ndani yake kuna uchawi.
Uchawi. Yaani inakuwa ni lijini au ni nini?
Yaani ni kitu ambacho kinaitwa.
Ehe.
Kinaitwa.
Eh.
Yaani kama hii radi unaiamuru ibadilishe ikafanye kitu. Yaani inajifanya kama radi inakwenda kutenda kitu.
Ah, okay. I see.
Unaona hiyo? Kwa hiyo hiyo ndio madhabahu ambayo nimeshawahi kutumia na kweli radi ilirudi, lakini baada ya kuweka dawa ikatulia. Sasa hapo niliogopa sana, nilimwambia babu, hii mkazi ya humu hapana, naomba nitafutie labda mambo mengine tofauti.
Hiyo ni mara ya kwanza.
Hiyo ilikuwa mara ya kwanza ambapo sasa nilikutana na huo mshindo.
Okay.
Na kijana ambaye tunamtumia ambaye alikuwa tunamtumia ni kijana ambaye alikuwa ng'ambo kidogo ya mji.
Mm.
Na lakini baadaye kuja kufariki kwa ugonjwa mwingine kwa sababu tulikuwa na shida naye.
Ah. Ah, kwa aliondoka.
Aliondoka.
Ah, baada ya kumshinda radi mbele huko alikuja.
Sasa pale babu sasa sijui alichofanya kwa sababu kijana alifariki.
Okay.
Lakini mimi baada ya ile radi kurudi nikaona huu mtindo sio mzuri.
Mm.
Nikaona hapana, kwa sababu huwaga inarudi, kwa sababu inapokwenda radi inarudi, unaituma wakati mvua inanyesha.
Huwezi kutuma hivi nchi kavu.
Sio rahisi.
Eh.
Sio rahisi.
Okay.
Kanaweza kakainuka kawingu kana ka design kama kamvua kananyesha, radi inatokea.
Mm. Sawa.
Unaona hiyo? Kwa hiyo tumekaa madhabahu nyingine ambayo ilikuwepo pale nyumbani ni madhabahu ile ya kutoa dawa. Mtu amekuja kuaguliwa, matatizo yake tunayaona, tunampa dawa.
Kutoa dawa. Mm. Mhm.
Unaweza kapewa dawa za kwenda kulimia, unaweza kapewa dawa za kwenda kufanyaje, Dawa za mtu mgonjwa hizo.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini kulikuwa na madhabahu nyingine.
Mm.
Hii madhabahu sasa yenyewe ndio inaitwa kwa lugha ya Kisukuma inaitwa shikiti.
Ishikiti.
Yaani sehemu ambapo ni maalum.
Mm.
Kale kajumba kanajengwa kwa duara, alafu juu kanawekewa majani, alafu katikati kanakuwa na jembe.
Mm.
Kulikuwepo na majembe fulani, ile jembe linakuwa na kadude fulani kaliochongoka huku.
Mm. Sawa.
Hiyo sasa, hiyo ni sehemu ambapo hatakiwi kuingia mtu mwingine. Anaingia babu na mtu aliyemwamini.
Okay.
Huyo ndio anaingia mle, kwa sababu mle kuna dawa za uchawi mle.
Ah. Mm.
Na ukiingia unaweza ukaona kabisa usione vitu, lakini babu akiingia vitu vyote vinaonekana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna dawa za kuloga watu, kuna dawa za kuiba nyota za watu, kuna dawa za kuharibu ndoa, no, kuharibu mimba za watu, kuna dawa za kuharibu mashamba.
Eh. Okay.
Na hiyo ndio tumeifanya, kama kuiba nyota za watu nimeshafanya, kwenda kuroga mashamba ya watu, kuharibu mashamba ya watu tumeshafanya.
Mm. Okay. Mm. Sasa hiyo utatulizia huko mbele.
Ehe, unaona?
Mm.
Sasa hapo hiyo ni sehemu ambapo panahifadhiwa ule uchawi.
Mm. Okay.
Na hata ule mganga wake mkubwa akifika lazima afikie mule akague.
Ah, sawa.
Anaangalia mle.
Mm.
Na yule mganga mkubwa akija lazima uwe na zawadi kwanza ya kumpa, kutoa shukrani kwa kazi iliyofanyika.
Zawadi ipi?
Unaweza kumpa ng'ombe.
Mm.
Sio ng'ombe mmoja tu, kwa sababu nilikuwa nakumbuka alikuwa anakuja, alikuwa anaondoka na zaidi ya ng'ombe 10.
Inatoka kwa babu.
Kwa sababu zilikuwa na ng'ombe nyingi sana.
Ah, mko nyingi.
Ng'ombe nyingi sana. Kwa sababu watu wanaoleta ng'ombe ni wengi tu.
Eh, shukurani.
Waliotibiwa, waliofanyaje, na wengine tu unaweza kumwagua asitibu, asipone, lakini kwa masharti na jinsi anavyoogopa lazima alete tu.
Ah, lazima alete.
Lazima alete.
Ah, uoga wake tu kwamba hapa hamna.
Kwa uoga wake tu. Kwa sababu babu kwanza ukimwona alikuwa kutisha. Kwa sababu alikuwa anavaa nguo nyeusi.
Eh.
Haya yote sehemu zote za siri ziko wazi.
Eh.
Na alikuwa na bushi liko wazi. Kale kanani kamezama ndani. Alafu alikuwa mrefu pande la baba.
Alikuwa yuko uchi kwa hiyo.
Hivyo tu kabisa. Hata wale watoto wa wake wa watoto wake wanaona tu, wala hana shida, anatembea tu.
Ah,
Kwa alikuwa mtu mmoja wa kutisha, sio mtu wa kawaida.
ilikuwa ni maelekezo yeye kuvaa vile.
Sijajua kama ni maelekezo, ni kiburi. Unajua ukiwa mchawi unakuwa na kiburi.
Ah, ya kufanya chochote kile.
Ni kiburi, ni kiburi.
Eh. Ah, kumbe havai nguo yote.
Anavaa tu, yani anavaa kama rubega upande tu inaanguka hivi. Hii yote sehemu yote wazi.
Eh.
Na anaweza akakaa tu pale kwenye sehemu ya moto wakati tunakoka moto akakaa hivi.
Mm.
Haya yote akaning'inia namna hii.
Mm.
Na wanaleta chakula wanawake kutenga yako hivyo.
Ukimcheka
Hakuna mtu aliyekuwa anamcheka.
au wewe ukijitoa tu ufahamu babu ile.
Sikuona mtu anamcheka kwa sababu alikuwa anamjua. Sikuona mtu anamcheka.
Kwa hiyo kulikuwa hamna mtu wa kujichanganya.
Hamna. Na hamna, kwa sababu alikuwa anajulikana hilo eneo lote kwamba ni mchawi.
Ah. Kuvaa kwake hivyo inakuwa ni nyumbani tu pale.
Hata yani mara nyingi kwanza hata kama anaenda anaweza akavaa kakaptula ka keusi na kenyewe.
Mm.
Anaweza akafuatwa na watu kwenda sehemu, lakini akifuatwa kwenda sehemu mara nyingi hata kama mkifika kwenye tope yeye hashuki.
Mm.
Kwa hiyo unaisukuma baskeli
Yeye ashuki.
hashuki.
Ah, ashuki sasa kupisha ile. Ah, yeye wewe, yani wewe utajua mwenyewe.
Yani utajua mwenyewe utakavyompitisha pale. Utajua mwenyewe.
Kwa ni ubabe kwa sababu ya madawa.
Ni ubabe fulani sababu ya madawa.
Uchawi waga una wapaga watu kujiamini na kiburi cha juu na kuleta dharau.
Uchawi unamfanya mtu ukiwa mchawi, na unajua asilimia kubwa watu wanajua kwamba wachawi ni watu wazee.
Mm. Mm. Eh.
Mchawi yote hata kama ni mdogo, hata kama ni binti yuko darasa la 7, yuko shule za msingi, akiwa mchawi utamtambua kwa kiburi chake.
Mm.
Ana kiburi cha kufa mtu, anaweza akakujibu anavyokujibu.
Okay.
Unaona hiyo? Kwa sababu anajua nina kitu. Ni kama mtu mwenye hela. Mtu mwenye hela ana kiburi cha hela.
Ndio, ndio.
Mwenye uchawi ana kiburi cha uchawi.
Okay. Sawa. Tuendelee hapo babu, ulikuwa unatupa maelekezo ya babu hapo.
Unaona hiyo sasa? Kwa hiyo pale babu anakuwa, watu walikuwa wanaleta zawadi wenyewe bila kupenda.
Eh. Eh. Kwa hiyo ulikuwa yule akija yule mkubwa wake ndo anaondoka na Mm.
Lazima siku kwanza akija tu ujue kwamba ni sherehe. Kila siku lazima ife ng'ombe. Kama atakaa siku 5 lazima ng'ombe 5.
Kila siku lazima ichinjwe.
Na wataleta wafasi wa babu tena, wataleta pale ng'ombe. Yeye ni kusema tu kwamba fulani niletee ng'ombe, wanatuma vijana fata ng'ombe.
Eh.
Yaani wanakuja tu vijana fimbo na haja hata kipindi kile ilikuwa hakuna simu.
Eh.
Ina maana vijana wanatumwa kama ni kijiji cha mbali, nenda fateni ng'ombe 2.
Kuna mzee amekuja hapa, wakifika tumetuma ng'ombe na huwezi ukakataa. Ukikataa kutoa ng'ombe umefilisika.
Umeisha.
Umeisha. Kwa zile ng'ombe zinakuja tu, hata zile ng'ombe za zawadi zinaweza wakati wameleta tu kwamba mzee amekuja pale, mfasi wake anakuja, kwa hiyo anaondoka na ng'ombe zingine sio za pale, watu tu wameleta.
Watu wanatoa kwa upendo au kwa hofu?
Wengine wanatoa kwa upendo, wengine kwa hofu.
Wengine kwa hofu.
Kwa hofu. Kwa sababu nisipotoa ng'ombe imeishia hapo.
Okay. Huyo mwenzie akija naye anakuwa ni ana mazingira fulani.
Anakuwa na watu zaidi hata ya 10 Anaokuja nao.
anaokuja nao. Lakini wanakuja na usafiri kama kawaida.
Sasa kipindi kile baskeli.
Kingine baskeli.
Baskeli. Na baskeli mara nyingi wanakuwa tu wanaweza kaendesha kidogo akaanza kutembea. Sasa anakuwa na kitu labda sasa amekuja kuongezewa kitu kingine tofauti. Maana huyu wake anakuwa anatafuta nguvu nyingine.
Nyingine.
Kwa mfano nakumbuka safari moja alikuja akasema sasa nimepata dawa ya kuchanganyikiwa mtu. Yaani mtu anaugua kichaa. Unaweza ukamroga mtu kutumia ukamroga mtu alikuwa mzima akawa kichaa.
Okay.
Sasa nakumbuka hiyo dawa alikuja nayo akampatia babu. Sasa anapokupa hiyo dawa tena unampa na zawadi nyingine. Ndio zile ng'ombe za kuondoka nazo.
Ng'ombe za kuondoka nazo. Sawa.
Ndio hivyo.
Yeye pia alikuwa na mazingira fulani ya kutisha
sana.
I was taken to the year 1981.
Nikapelekwa kwenye mwaka 1981.
The year you were born.
Musa.
I'm hearing another name.
Nasikia jina lingine.
Richard.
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 Richard mdogo wangu.
Ndoa ni shida, kuolewa.
Marriage is a problem.
Kuzaa sio tatizo.
Giving birth To be married.
Kuolewa.
Ni kweli. Nimekuwa na mahusiano mengi, wananiahidi kunioa. Lakini mwisho wa siku wanakuja wanapotea.
Nakaribisha, tuna ibada tatu ndani ya wiki, Angels of God Ministries Dar es Salaam. Jumapili saa 9, Jumanne saa 10 na Ijumaa saa 10. Lakini pia tuna kanisa au tuna makanisa ya mikoa tofauti tofauti. Lipo kanisa Arusha, Angels of God Ministries, lipo kanisa Moshi, lipo kanisa Dodoma na pia lipo kanisa Iringa. So wewe ambaye upo katika hii mikoa au karibu, unaweza ukajumuika nasi na Mungu akubariki.
Jamani, radi. Radi mtaa mzima.